Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea tafsiri ya Surat Al - Ghashiyah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiyah wujuhun yawmaidhin khashi'ah 'amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min aynin aniyah laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusmin wa la yughni min ju'. Tumeanza kwa siku mbili tatu zilizopita kwa kuelezea aya ya mwanzo, nini kusudio la hal ataka hadithul ghashia. Je, imekufikiria habari ya msiba wa kufudikiza, habari ya kiyama, habari ya moto na adhabu inawasubiri watu wa motoni. Alghashia taghsha kulla shay, inafunika kila kitu, inafudikiza kila kitu. Halafu kwamba hichi ghashia ndo kitu gani? Ndo hiyo siku ambayo wujuhun yaumaidhin khashia, wujuhun siku hiyo, yaumaidhin siku hiyo, tumesema wujuhun nyuso, yaumaidhin siku hiyo, khashia zitainama chini kwa udhalilifu na unyonge, kwa hofu kubwa, alfaza. Walmaqsud bilwujuh ashabu alwujuh, wujuh nyuso, yani wale watu wenye nyuso zile. Amerepresent watu kwa hii kauli wujuhu, nyuso. Alwujuh, wujuh, hawa wujuhu zenyewe hapa wale watu motoni ambao watakuwa khashia, si watu wa peponi, wadhalilifu, wanyenyekevu, wana hofu kubwa, vichwa vimeinama chini, nyuso zina khushu. Tumesema khushu aina mbili, khushu ya yani positively na negatively. Positive ni kwamba khushu za kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, na hiyo ndio inayotakiwa. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, katika sala zao wanaogopa, wanasali kwa khushu na taqwa ya hali ya juu. Na khushu nyingine ndio kama hii, wujuhun yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba. Walwajhu ashrafu ma fi linsan, uso ni kitu kitukufu kwa binadamu yote yule. Binadamu ni uso wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia neno hili kwa kuonesha badala ya binadamu kitu kilichokuwa kimetukuka kwake ni ule uso wake, wajh. Falwujuh fi linsan inadhihirisha mambo chungu zima nyuso. Walwajhu yadhharu alayhi athari tanaum, athari ya neema anayoipata mtu unaona usoni mwake. Athari alfaza walkhawf, kuogopa na vitisho inaonekana katika uso wake mtu. Kwa hivyo hapa Qur'ani imeleta taabiri ya ashabul wujuh kwa kutumia wujuh, ashabul wujuh alkuffar, wale nyuso hizi za makafiri. Kwa hivyo kwa kuwa nyuso zinajulikana kutokana na alama zake, nyuso zinajulikana kutokana na alama zake, utaona kwamba hata katika Qurani zimetaja aya kadha kadha kuonesha kwamba nini wujuh, kama walivyotaja watu wema, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanataka katika aya mwisho sura al-Fath, Muhammadu Rasulullah, katikati nasoma nini? Yabtaghuna masahaba, yabtaghuna fadlan, wanataka fadlan min Allahi wa ridwana, na ridwan min Allah wanataka. Simahum fi wujuhihim, alama zao nyuso zinaleta alama chungu zima. Neema unaijua mtu anayenemeka, unamjua mtu anapata tabu, nyuso.
Na kwa hivyo simahum fi wujuhi min athari sujud, kwa ile kwamba unasujudu sana mpaka umefanya alama ya uso wa takwa, uso unaong'ara. Unamwona mtu kwamba huyu mtu kweli mtu wa ibada, huyu mtu bila kumwona kwamba vipi anavyosali, vipi anavyoamka usiku, wala hamwambii mtu, anasali mwenyewe. Simahum fi wujuhi min athari sujud. Na kama ashabu al-araf siku ya Kiyama ilipokuwa na pazia bainahuma hijab, wa ala al-a'raf rijalun ya'rifuna kullan bisimahum. Unapoona mtu akheri ukasema simahum fi wujuhihim, bwana, alama zao katika nyuso zao. Hii kauli sana tunaitumia kutokana na hii aya kule. Na watu wa Arafu wanasema panakuwa na pazia, wa ala al-a'raf rijalun ya'rifuna kullan bisimahum, kila mmoja ajulikana kwa alama yake. Nyuso zitasema siku hiyo kila kitu. Wanadau ashab aljannati an salamun alaykum lan yadkhuluha wa hum yatma'un. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea namna gani hizi nyuso zitapata athari gani. Tunaona katika aya mbalimbali, wujuhu yawmaidhin musfira dhahika mustabshira, watu wa peponi hao, katika Surat Abasa, nyuso zitakuwa zinacheka, zina bashasha, zina nawir, zina matumaini mema. Wujuhu yawmaidhin musfira dhahika mustabshira wa wujuhu yawmaidhin alaiha ghabara, na nyuso nyingine zitasawijika, zitachoka, zitarhaqwa qatara. Ulaika humul kafara alfajara. Yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku hiyo nyuso zitakuwa nyeupe zinang'ara na nyuso zitakuwa zinapiga weusi. Wujuhun yaumaidhin naima, nyuso zitakuwa zinaneemeka. Wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, zitakuwa zina bashasha, zikimtizama Mola wake. Wujuhun yaumaidhin basira, nyingine basira. Na aya nyingine nyingi zinaelezea kwamba uso ndio unaonyesha alama zote, na aya ni nyingi sana, aya ni nyingi sana kuhusu hata inapokuja katika surati Muhammad kwamba na watu munafiqin, Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake katika aya 30 ya surati Muhammad, aya 30 ya surati Muhammad inasema nini aya? Aya inasema walau nashau la arainakahum fala ariftahum bisimahum, lau tungelitaka tungelikuonesha wanafiki. Na wacha hivyo tu, ungeliwajua kwa alama zao tu, kwa maneno yao, kedi zao, ujanja wao. Wala ariftahum bisimahum, kwa alama zao. Katika nini? Wala taarifannahum fi lahni alqawl, katika usemaji wao tu, ulaghai wao, udanganyifu wao, utamjua kwamba huyu mnafiki, fi lahni alqawl. Lakini hayo yote wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu mwenye kujua amalakum, amali zenu zote. Nyuso duniani unaonesha, una reveal na kuficha, inategemea personality ya mtu. Inaonesha yule hana siri moja za kuficha, uso wake unaeleza kila kitu. Unaficha na kuonesha moral characters za watu, tabia za watu. Naam, duniani emotions za mtu namna gani, reaction yake are not easily hidden, haziwezi kufichika kwa urahisi. Unaweza ukamsoma mtu ukapenya uka access his feelings na emotions na his true desires, ukajua. Leo tukitizama Lady Macbeth katika William Shakespeare, kitabu cha Macbeth, anaambia mumewe Macbeth, anaambia kuwa madhubuti uende kamue King Duncan. Anaambia your face, my thane, Lady Macbeth anaambia, is as a book where men may read strange matters.
Wako kitabu kila mmoja anajua madhamiri zako zote. Anaambia bear welcome, wewe karibisha, danganya, badilisha uso wako, usionyeshe siri zote. Sisi tushapanga ukamue mfalme. Anaambia bear welcome in your eye, jichoni mwako onesha, in your hand, mkononi mwako, eh? In your tongue, ulimi wako, maneno matamu toa. Halafu ibara nzuri sana anasema nini Shakespeare? Anasema look like an innocent flower, huwa kuwa kama ua lisiokuwa na nini lolote, ua mnyonge, ua halina nini, liko innocent, halina kosa lolote, imekaa kila nikipita ua la chanua linang'ara, sio? Look like an innocent flower but be a serpent under it, kuwa yule nyoka yule mkali. Na serpent inatumika ni nyoka mkubwa, na pia serpent inatumika ni mtu treacherous person, mtu ambaye anakwenda kinyume na maadili, anakwenda kinyume na ahadi aliyoweka, and be like nini, a serpent. Wewe onesha kama innocent flower, kumbe ndani yake umeficha you are like be a serpent under it. Na hizi ibarat yani dalili, na hii ndio uhodari wa Shakespeare. Alikuwa hodari sana kuonesha feelings za watu zikiwa nzuri, zikiwa mbaya, katika nini vitabu vyake na plays zake alizotunga. Hapa hii tunasema duniani mambo haya unaweza kuficha feelings zako, unaweza kuficha, lakini huko ujuhun wenyewe yauma idhin khashia amila nasiba, zitateswa zita mpaka zichoke. Na kwa hivyo nini? Kwa sababu nyuso hizo haziwezi kufichika. Absaruha khashia, macho yao yatakuwa na khushu. Unafanya mchezo, adhabu iliyokuweko, na mtu anajua mimi masiri ila nar, mwisho wangu nakwenda motoni, lazima taogopa kila kitu, siri zote zitafichuka. Wewe unamficha mtu anajua kila kitu, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote. Kwa hivyo utaona kwamba wujuhun yawmaidhin khashi'a amila nasiba tasla naran hamia. Kama utatazama hizi aya, wujuhun nyuso, yaumaidhin, siku hiyo, siku hiyo hadithi al-ghashia inazungumza siku ya nini? Kufudikizwa na kufunikwa kila kitu, kiama kishasimama. Wujuhun yaumaidhin khashi'atun. Leo ukizichukua aya hii ya pili na ya tatu na ya nne ukazichanganya pamoja, wujuhun yaumaidhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamia, sio? Lakini kusudio hapa wallahu alam, kwa sababu zote zimekuja kwa dhammateni hizi, wujuhun yaumaidhin khashi'atun amilatun nasibatun, zote zitakwenda pamoja. Nyuso siku hiyo khashi'atun, zitainama, zitakuwa na uoga, min adh-dhul walhawan walkhawf, haya yote itaonekana, walkhasha, khushu. Kwa hivyo hapa itakuwa hizi nyuso zenye kuzungumzwa wujuhun yaumaidhin, siku hiyo zitakuwa khashia na itakuwa amila nasiba. Kwa walokwenda kusema kwamba amilatun zitafanya kazi kubwa sana, nasibatun zitafanya kazi kwa nguvu, zitachoka kwa bidii ya hali ya juu kabisa. Maanake nini? Zitakuwa taabani. Ikiwa maudhui inazungumza kuhusu wujuhun na yaumaidhin ishatajwa, kwa hivyo wujuhun yaumaidhin ndio zitazokuwa. Changanya aya khashiatun amilatun nasibatun tasla naran hamia, imeondoka katika mfumo dhammaten dhammaten, inaelezea sasa maelezo tasla, nyuso hizo. Kwa hivyo nyuso hizo zitakuwa amila, nyuso hizo zitakuwa nasiba, nyuso hizo zitakuwa nini? Tasla naran hamia, ziingie. Na tasla sio kama kutafsiri wanaofasiri ziingie tu, la, ziingie na kuonja na kuhisi na kuathirika na moto wake mkali, watauonja hasa upate kuona adhabu yake. Sila yani kuungua kitu yasla na wanasema neno wasalu jahim yasla nara na wanasema kama Abu Lahab wa imraatu tabat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa sayasla naran dhata lahab, watauingia na kuonja.
Na kuona adhabu yake kali ilivyo huu moto huu. Hii ndio maana yasla, sio basi kuingia tu. Tafsiri nyingi wanaeleza kwamba nini itaingia katika moto. Nini hapo nasema nini? Tasla naran hamia. Hamia, alhama ni moto Hamia moto, moto sana. Moto huu ni moto sana, unawaka sana, unawaka kwa nguvu. Tukiwacha neno tusqa min ain ania. Sasa basi ndo akasema kuna aina tatu za kauli kuhusu amilatu nasiba, na tumeeleza jana. Kauli ya mwanzo waliokwenda kwenye maana kwamba amalu fi dunya, amali zao wamefanya duniani, lakini amali zile nasibatun fi dunya, pia dunia amilatun nasibatun, amalu wa nasabu. Nasabu yani wamefanya kazi wakachoka wakajitesa katika dunia, na mwisho wake tasla naran hamia. Nyuso ikiwa za makafiri hawaamini kuna kiama, wanafanya jitihada kubwa katika nini, kupenda dunia na kukusanya na nini, mwisho wake tasla naran hamia. Ikiwa hii hali ya dunia, amali na machofu yote kwa ajili ya nini? Starehe, lakini mwisho wake tasla naran hamia. Amilatun nasibatu, zote mbili duniani. Hii kauli ya mwanzo. Na kauli ya pili, wamefanya kazi amilatan fi dunya nasibatun fil akhirah, watafanya kazi kubwa, lakini machofu watakuwa taabani na kazi ngumu itakuwa akhira. Alamalu fi dunya wanasab fi akhirah, wamefanya maasi duniani, hawajashughulisha na ibada. Faansabahum Allahu biladhab, Mwenyezi Mungu akatia katika adhabu kali kabisa ya kuwachosha siku ya Kiyama, kwa sababu hawa ikiwa walioamini amilu bighairillah, bila kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, waamalu lighairi wajhi llah, hawakusudia lengo kwa kumridhisha Mola wao. Amilu min ajli dunya fajaahum an-nasab yawm al-qiyama, itafika tabu na shida na kazi ngumu na mateso, fatiki yaum al-qiyama, watu kufungwa minyororo na makufuli na pingu, wakaambwa pandeni milima hii na majabali ya moto na mabonde wapite huko, wakivurumishwa tena chini, wao wakipanda na kushuka, tunakuhangaika. Amilat nasiba, motoni hakuna kaburi, hakuna kaburi. Tumesema jana, saurhiquhu, tutatia katika irhaq na machofu na tabu. Sauda, ile tabu inapanda na kupanda tu. Saudi yani kwenda juu, ilikuwa hali ya juu kabisa. Saurhiqu sauda, huyo Walid ibn Mughira. Lakini na kwa wote na kwa hivyo hakuna starehe kwa pepo motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe, Allahumma ajirna minan nar. Kwa hivyo watu hawa kama waliosema kwamba wanafanya kazi duniani na tabu wanaipata duniani, hawana chochote. Ujuni yaumaidhin khashia, nyuso zao zitakuwa ni zinainamisha, wanangojea moto. Wanafanya kazi duniani kutegemea akhira, watapata faida, wataondokea patupu, kwa sababu kule aya inasema nini? Afahasiba alladhina nasema alladhina dhalla sa'yuhum fi alhayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Dhalla sa'yuhum fi alhayati dunya. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, je, nikutajeni wale ambao watakula hasara mno katika vitendo vyao, wale ambao alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao juhudi zao zote katika maisha ya duniani imepotea. Wahum yahsabuna, na wao wanahesabu kwamba nini? Wanaona kwamba annahum yuhsinuna sun'a, wanafanya kazi nzuri. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa wamezikufuru aya za Mola wao mlezi, waliqaihi, na wamekufuru kukutana naye Mola. Fahabitat a'maluhum, amali zao zote, hata wafanya amali njema gani, amali zao zote zitapotea bure siku ya Kiyama kabisa.
Na ikiwa ni hivyo kwamba amali zitapotea bure, hawa watu ambao wamefanya kazi duniani lakini akhira wanachote. Na aina ya tatu, amal akhira, nasab akhira, amilatu nasiba fil akhira, zote mbili. Hii aina ya tatu, fikra tatu, duniani na duniani, amilatu nasiba yote duniani, akhira watakuwa khushu, nyuso zao zimeinama, dhululu, inangojea moto. Au itakuwa amefanya kazi duniani amilatun, lakini nasiba fil akhira, watateswa kwa mateso yanayosubiri huko siku ya Kiyama. Au zote mbili, watafika mbele ya Mola amilatun nasiba, akhira kana starehe duniani, lahu na laib, mchezo, hawajamtaja Mwenyezi Mungu wala kukumbuka siku ya kufufuliwa, wala kwamba hawajafanya hisabu yote kwa ajili ya akhira yao. Nasullaha faansahum anfusahum, wamemsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amewapuuza, amewacha yale zao, hataki kusikia. Hawajashughulika kabisa wala kupata tabu kwa ajili ya kufikia kwa Mola wao na kupata radhi zake. Fajau yauma alqiyama, itafika siku ya Kiyama, faamilu wanasabu, kazi ngumu inasubiri na machofu na bidii kubwa inasubiri katika moto. Wa ayu amal wa ayu nasab, amali iliyoje kubwa na machofu yaliyoje atakuwa siku hiyo yasiokuwa na pumziko. Huu moto utakaoingia, ushilat min yawm an khuliqat, umewashwa moto tokea kuumbwa kwake. Khuliqat min ghadhabillah, moto ambao umeumbwa kwa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Hata moto wenyewe unamshtaki kwa Mola wake, ya Rab, akala ba'dhi ba'dha, moto wangu umeula wenyewe kwa wenyewe, unakulana, unafungua. Hao ndio moto wenyewe, akala ba'dhi ba'dha. Narun sanaa aljabbar min ghadhabi, fakaifa ghadhabu llah, iko hali gani? Wa kaifa tukhlaqu min adhabi Allah wahdahu alam, vipi mambo kutoka adhabu yake. Kwa hivyo tukitizama, tusqa min ainin ania tasla naran, wataingia moto hamia, moto unawaka kwa nguvu. Tusqa min ainin ania, na huku nyuso hizo zikinyweshwa kutokana na nini? Min ainin, kutokana na chemchemu, ania, yenye kuchemka. Ainin ania, naam. Hapa neno anian nakumbuka katika surati Rahman, yatufuna bainaha wa baina hamimin an, baina moto na baina ya chemchemu ya maji yanayochemka. Hamim yenyewe ile daraja juu kabisa kuchemka, highest temperature an. Na maana neno an imetumika katika Qur'ani kama hapo baina hamim, bainaha yatufuna bainaha baina hamimin an. Hamim yenyewe sio daraja ndogo tu, ya highest degree of heat, moto kabisa. Asli ya neno ain, an, ania kule katika surati Al-Ahzab, wanapoambiwa waumini, unajua waumini wakaambia leo mnaalikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kale saa 3 asubuhi wameshafika, chakula havijakatwa wala vitunguu wala chochote wala nini, wameshafika zamani, wana hamu na Mtume. Wafanya mchezo, leo tunaalikwa kwa Mtume, tutamuona masaa mangapi tutakaa naye. Da, wekeni adabu. Qur'an inafundisha ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta nabii, usiingie katika nyumba ya Mtume sasa mpaka nini? Illa an yu'dhana lakum, mpaka mpewe idhini, njoni sasa hivi. Taibu, yani msiingie ovyo tu, kila mmoja atakuingia mpe idhini ndio mwingie. Kuna hurumati zake kule. Illa yudhana lakum ila taamin, bwana, kuna chakula leo ndio, lakini basi sio mwende mapema mnangojea haijatelekwa bado, hata ishike moto, hata iive, hata ghaira nadhirina ina ghaira nadhirina Ghairi ya kwamba msiwe mkaa mnangojea, hata tumealikwa leo kuja saa mbona kuja sasa hivi saa 4 saa 5, msikae mkangoja mpaka chakula kiive. Ghaira nadhirina, ghair intidhar, yani sio kwa mpaka mngojee, mkisha kwenda mapema mmekaa mnadhiki watu, mnakera watu wana mambo yao mangapi ya kufanya. Ghaira nadhirina inah, ghairi ya kwenda mwende mpaka msubiri mpaka kiive. Inah yani ania, ndio ya inah anat bimaana nini? Kufikia highest temperature au kuiva kwa kuiva kwa ukamilifu kabisa, nadhij. Kwa hivyo hapa tusqa min ainin ania of the highest temperature, yani ya heat, maji yanapoungua sana tusqa min ainin ania. Kwa hivyo tasimama hapa inshallah katika aya hii. Kinywaji tu kwanza, chakula tukiache kesho inshallah. Chakula cha watu wa motoni, si chetu. Laisa lahum taamun illa min dhari' la yusmin wala yughni min ju'. Kesho inshallah biidhnillah tutaendelea kipande hichi, lakini basi kabla katika kuelezea amilatu nasiba kwamba kuna aina ya watu ambao wanafikiria wanafanya mema na kumbe watu hawa wamepotea. Na leo ukitizama kama Mtume sasa alivyosema itagawika firqa ngapi Uislamu ngapi na 70 73, sio kullum fi nar illa njia yangu mimi, na hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Na kwa hivyo leo utaona aina za wanaoita Waislamu madhehebu, la hawaamini Qurani wala hawasali sala zetu wala hawafungi kama tunavyofunga sisi. Kwa mfano ukichukua mfano Druze, aina ya Druze hawa ambao wako wengi sana kwa Lebanon, Syria na wapi, hawa Druze hawa ndio wao they call themselves muwahidin, wanajiita wenyewe muwahidin. Hawa monotheists hawa wanaamini Mungu mmoja wanasema, lakini sasa au Unitarians, lakini sasa hawa ukitizama dini yao ukimuuliza yote, vipi ibada yenu nani, hajui. Ndio wanaita nini, ni kitu esoteric, yani kitu yani katika ghuyuma hakijulikani. Kila mmoja wao ukitafuta habari zao ni huwezi kupata, wao wenyewe hawajui. Wengine wanakuambia hizi siri za juu, wewe basi amini tu basi. Kwa hivyo wao wanasema nini hao wana esoteric ethno religious group hii, wao wanasema kwamba nini, wanamwamini Mungu mmoja na asili yao dini yao kutoka kwa nini? Kutoka Nabii Ibrahim. Wanasema Abrahamic monotheistic syncretic, yani dini yao na ibada zao wanajulikana. Zamani mwimbaji Farid al-Atrash na Abdul Wahhab, zamani Farid al-Atrash kwa durus. Sasa hawa wana madhehebu nyingi, madhehebu nyingi ambazo nyingi ziko katika nini. Leo ukisikiza, leo tazama, kuna masuni ambao madhehebu nne ambazo wana agree upon, Mahanafi na Hanbali na Shafi na nini na Maliki, sio? Halafu utaona walikuwa tena karibu na wao tena masuni wengine, utaingia katika maibadhi, utakuja utaona utakuta mashia, utakuta madhehebu chungine maismaili mazaidi manini makabi nini aina chungu zima. Na tena kuna masalafi, unasikia na wengine wanapachikwa jina mawahabi manini. Hizi majina mengineyo ukitizama yametungwa na watu chungu zima, wengine ndio madhehebu zao hasa. Lakini ukitizama Al-Quran, ikiwa mtu haamini kitu ndani yake, hadithi ziko sahihi, ikiwa mtu anazipinga na kukataa, sisi bainana wa bainakum al-Quran, kinachosema Quran tafuata hiyo Quran, umeipataje? Hata unazikataa hadithi. Masala haya mtu ajitahidi kujua nini dini yake inamfunza min Quran wa hadithi sahiha, khalas, aache yote haya mengineyo, aache wala usishughulike nayo kabisa. Qurani imesema kwamba hivi na hivi na hivi. Madhehebu mengine kwa ajili ya makosa madogo madogo, khilafu ndogo ndogo. Hatusemi kwamba madhehebu moja na nyingine kwamba ndio yeye peke yake sahihi, na wengine wanaweza kuwa ni sahihi jina tu, wanapachika majina, lakini asili yao ukitazama wanasali sala moja, sala zao tano, wanachosoma sawa sawa, au sio? Na wanafunga funga hiyo, wanafunga wote pamoja. Kwa hivyo take away jina kwamba madhehebu mbalimbali waweke pamoja, talama as long as wao wanakukikubali Qur'ani yote ni kamili Na yaliokuja ndani ya Qur'ani yanafuatwa, khalas. Dini imekuja bila madhahibu. Dini ilipokuja, ilipoanza bila madhahibu. Wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alikupeni Mtume sala salam chukueni, alokatazeni jiepusheni nayo. Kwa hivyo sipendi kuingilia sana masala madhehebu kwa sababu basi mtu tujue kwamba Mtume kasema kwamba zitagawika sehemu kadha, na lakini nyinginezo hata ikiwa majina mbalimbali wako pamoja. Hao masalafi wanaitwa mahabi, wale wanasema wasufi, watu wanasema ni ibadhi, wengine wanasema kadha kadha kadha. Hizi zote ukitizama difference zao katika furu branches, sio katika creed yenyewe, akida yenyewe hasa. Wakosani wengi katika hao wako katika nini, msimamo mmoja. Sasa wanakoseana, kukafirishana kutokana na mambo nini, mambo madogo madogo, sio katika pati ya akida yenyewe hasa, ya tauhidi yenyewe. Madhal man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, hayo mengine yote inakuwa hain kidogo, insha Allah yanakuwa nini, mepesi. Hataki kuingilia sana haya, tunatosha hapa, bihadha naktafi, wallahu aalam.